Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mgumu, lazima tukiri Yanga nao walicheza vizuri katika baadhi ya maeneo, ila tumeshinda. Timu bora always inashinda. Katika mazingira gani inashinda? Na ilikuwa lazima target goli tano. Tano hizo za penati za mguu, lakini tano tano. Kwa hiyo tumepata goli tano, mama mazuri, ni mkono mzuri kwa mwanzo wa ligi. Mara ya mwisho niliwaambia Yanga kama referees watachezesha kwa haki, hawatatufunga kokote. Wote mmeona. Narudia tena, always Yanga referees wakija kuchezesha kwa haki hawatatufunga popote. Mechi zote walizoshinda ni mechi ambazo zimekuja na mbeleko ya referees. Kwa hiyo naomba TFF waendelee kupanga waamuzi bora. Hata mwamuzi wa leo hakuwa 100%, lakini at least makosa yake ni ya kibinadamu, kila mtu ameyaona kwa pande zote mbili. Mwisho wa siku, kesho tutapumzika, tunaingia kambini kesho jioni kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Kila kitu kiko sawa. Thanks wale watu wamefanya kazi kubwa sana. Thanks wale watu. Timu yetu bado wachezaji wengi wapya. Mwalimu ataendelea kuiboresha chemistry. Nadhani kabla mechi ya ligi au mechi mbili tatu zijazo tutakuwa vizuri zaidi. Lakini hata hivyo Yanga nao wanastahili kupongezwa, wamecheza vizuri, wamejitahidi, wamecheza kwa spirit, wametaka kupambana, lakini tumekosa magoli ambayo tulikuwa tuwakili mapema. Thanks wote, tukutane Jumamosi mechi na Ruvu Shooting. Asanteni.
Unaizungumziaje game?
Game ilikuwa nzuri, ni game ambayo imeonyesha upinzani mkubwa kwenye side zote. Yanga vile vile ni timu nzuri na tunashukuru kwamba tumeweza kupata ushindi.
Umecheza kwa mara nyingine tena dhidi ya Yanga na ndio kwa mara ya kwanza baada ya kurejea Simba. Pressure ilikuwaje?
Ukiangalia Yanga sio kama vile tulivyokuwa tunaitegemea. Tulikuwa tunategemea Yanga labda itakuwa game sio watakuwa kidogo wapo chini, lakini wameonyesha upinzani mkubwa, wameonyesha kwamba nao ni wanaume na wapo tayari kupambana. So sisi tunashukuru tumeweza kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo bado sasa hivi haya mambo yameisha, hii ngao ya hisani imeisha. Macho yetu yote tunaweka kwenye game yetu ya kwanza ya ligi.
Ni mechi yako ya nne ukicheza dhidi ya Yanga, mechi gani ambayo imekuwa ni ngumu na ambayo hutakuja kuisahau katika kumbukumbu zako?
Game ambayo imekuwa ngumu leo kidogo, game ilikuwa ngumu kwa sababu ilikuwa na upinzani mkubwa sana.
Na hii na ile mechi mmewafunga 5-0, unafikiri ipi ambayo ilikuwa ngumu?
Ile ilikuwa ngumu zaidi. Ile ilikuwa ina upinzani kabisa.
Leo ilikuwa mechi ya leo, ina maana ni ngumu katika dabi zote ambazo umecheza against Yanga.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.